Maisha ni njia ndefu ndugu zangu, leo uko juu, kesho hujui. Historia imejaa mifano, tusisahau waliotutangulia. Safari bado. Kulikuwa na mfalme aitwaye Belshaza. Alirithi ufalme wenye nguvu Babeli. Dhahabu na fedha zilijaa ikulu yake, lakini moyo wake ukaja kiburi. Akafanya karamu kubwa kwa wakuu wake, akanywa divai katika vyombo vitakatifu, vyombo vilivyotoka hekalu la Mungu, vilivyoletwa zamani na Nebukadnezar. Wakamsifu miungu ya fedha na dhahabu, wakasahau Mungu aliye hai. Lakini ghafla mkono ukaonekana ukuta juu, ukiandika maneno ya hukumu. Hapo ndipo wakamwita Daniel afasiri maandishi yale ya ajabu. Akasema, umehesabiwa na kupungukiwa, ufalme wako umefika mwisho. Usiku ule ule mfalme akaanguka, utukufu wako ukatoweka ghafla. Ndiyo maana nasema ndugu yangu, maisha ni safari bado. Bado, safari bado, bado. Maisha ni safari ndefu ndugu, safari bado. Bado, safari bado, ndugu yangu ya, usianze kudarau watu ndugu, safari bado. Bado, safari bado. Endelea kumheshimu Mungu ndugu, safari bado. Oh. Usijivune kwa mali ulio nayo, usidhani kesho iko mikononi mwako. Wengi walikuwa na majina makubwa, leo ni historia tu duniani. Heshimu maskini, ni heshimu tajiri, heshimu mkubwa na mdogo pia, kwa sababu pumzi tuliyo nayo ni zawadi tu kutoka mbinguni, kama alivyoonya nabii zamani kupitia simulizi ya Babeli. Kiburi huangusha hata wafalme, lakini unyenyekevu humuinua mtu. Bado, bado, safari bado, bado. Maisha ni safari ndefu ndugu, safari bado. Bado, safari bado. Ndugu yangu, usianze kudharau watu ndugu, safari bado. Bado, safari bado. Endelea kumheshimu Mungu ndugu, safari bado. Leo una nguvu, kesho hujui. Leo unacheka, kesho hujui. Basi tembea na Mungu kila siku, usiache njia ya haki. Kumbuka mwisho wa Mfalme Belshaza, ufalme wake ulisha ghafla, ili sisi tujifunze leo kumcha Mungu milele. Ukitembea na Mungu hutapotea, ukimheshimu Mungu utaokoka. Maisha si mbio haraka, ni safari ya kuvumilia.